Atukuzwe Bwana Yesu milele na milele.
Karibuni watu wa Mungu.
Tunashukuru sana.
Yes, this is Gospel Tracks. Tuko na Rivers of Joy ndani. Karibuni live acoustic.
Maana ametenda, Bwana ametenda, ametenda, Bwana ametenda.
Ametenda, ametenda, Sitaacha,
Sitaacha kamwe kuziimba fadhili zake, sitaacha kamwe.
sitaacha,
Oh my God.
Eh?
Oh my God. You guys are awesome. Now I thought you could just continue singing, but it's okay. Tutawapa nafasi tena, mimi nataka kwanza kuongea Kiingereza.
Eh, kabisa.
Tutawapa nafasi nyingine tena tukaendelea zaidi vizuri sana.
Yes, karibuni sana Rivers of Joy. Rivers of Joy ni kikundi cha uimbaji kutoka kanisa la Victory Christian Center Tabernacle VCCT pale Mbezi Beach. Ni Tanzania Assemblies of God. Yes? Yes, tunakaribisha sana ndani ya studio za Clouds FM na kwenye kipindi cha Gospel Tracks. Tunafurahi kuwaona hapa na ni watu ambao tunajua mnafanya mziki mzuri na mnaimba vizuri toka awali. Tumaini, karibu, at least tume salamu kwa viongozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umebarikiwa, amen.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na tuko hapa kuliwakilisha kanisa la Tanzania Assemblies of God, VCCT Mbezi Beach kwa Reverend Dr.
Amen.
Huruma Nkone
Naam.
Na mama
na mama Pastor Joyce Nkone.
hapo sawa.
Naam.
Ugomvi umeisha, tuendelee na maswali mengine.
Tuendelee. Leo mmekuja, naona huu ni wakilishi au ndio timu nzima?
Hapana, timu ina watu zaidi ya 31, kwa hiyo hawa ni wachache tu ambao tumekuja nao ku present the others.
Yaani ni watu ambao wote washirika wote wa VCCT au labda kama ushakuja VCCT unajua. Yaani kuna vitu vizuri vingi vinaendeleaga pale ndani, especially kwenye swala la uimbaji kwenye hii timu. Lakini havijai kutoka. Nini kimewapelekea kuchelewa kwa muda mrefu, lakini nini kimepelekea mtoke mwaka huu?
Nadhani naomba ni verify kwa redio yenu, huwa nasikiliza sana asubuhi. Wiki chache nilimsikia nadhani Pastor Harris akizungumzia swala la wakati na majira.
Asante. Nipe tano mwanangu.
Na
Haleluya.
naomba niseme tu kwamba wakati wa Bwana wa sisi kuanza kutumika kwa njia ya DVD na kurekodi sasa umefika na ndio tumeanza. Ndio.
Kwa hiyo ni majira ya nyakati, wakati wa Bwana.
Ni majira na nyakati, ndio.
Na wakati mwingine Mungu anaweza akakunyamazisha hata kama na kitu kizuri, kama wakati bado hujafika, ukitoka unaweza ukaangukia pua. Kwa hiyo God's time is the best.
Kabisa. Sure.
Yeah.
Kwa hiyo this is the best time.
Kwa hiyo this is the best time.
Na ndio maana wamekuja na viongozi wote.
Okay.
sitaacha, sitaacha, sitaacha kuziimba fadhili zake, kuimba wema wake, kuziimba fadhili zake, sitaacha.
Sitaacha, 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 sitaacha.
Natamani waweze kuipiga live kidogo kwa thamani na watuambie kwa nini waliandika wa thamani, ni nani aliandika, nani direct, ilikuwaje kwaje kwenye music process mpaka kuweza kuifanya wimbo. Karibu Samuel Yono, tuambie kuhusu hili.
Asante sana Huruma. Kwanza huu wimbo ulitungwa na Jeff Haran.
Okay.
Ilikuwa tuwe naye hapa lakini kutokana na majukumu.
Yule pale.
Amefika. Na
Jeff, karibu kwenye mic. Karibu kwenye mic, Jeff.
nimefurahi kumbe amefika.
Yeah.
Aha. Sasa Jeff Haran.
Anaitwa Jeff nani? Okay.
Yes.
Gavilenzi.
Karibu Jeff.
Yeah.
Asante sana.
Yeye ni mtunzi wa huu wimbo, kwa kweli Mungu amembariki, amempa hiyo neema, na alipouleta kwenye team basi mimi niliuchukua kama music director. Kwa kawaida huwa tunaleta kama mtu ametunga wimbo analeta kwa music director, then unafika kwa waimbaji. Sasa alipouleta kwa kweli nilibarikiwa nao na nilipata idea mbalimbali nyingi tu, na zingine tumezipunguza kwa ajili ya kuendana na audience na kanisa, kwa sababu lazima kila wimbo uweke kutokana na eneo husika.
Okay.
Kwa sababu sisi ni wa kanisani, tumeifanya kwa mahadhi ya kanisani. Nikapanga sauti, nikapanga music, then nikajua namna gani naweza nikagawia majukumu kwa kila mwanamuziki na kila mwimbaji, na tukashauriana mimi na Jeff kwamba nani angefaa zaidi kuimba huu wimbo, ndio tukaona aimbe Naomi ambaye kwa sasa hivi ana baraka ya mtoto, kwa hiyo tuko naye hapa.
Aha.
Na wakati
Okay.
Jana tu amepata mtoto.
amepata mtoto, na wakati mmekubaliana na Jeff kwamba aimbe Naomi,
Wow.
Ndio.
mnafikiri ilipokewaje na wengine ambao walikuwa wanaweza kusolo, either wana kiwango sawa na Naomi au wanamzidi Naomi? Natamani kupata hiyo flavor na ilikuwaje kwenye watu wengi ambapo nyewe mkapropose jina la mtu mmoja.
Swali zuri sana. Kwa mara nyingi hata sisi tumefundishana kukubaliana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Au kutokukubali kukubaliana.
Yote sawa.
Sawa.
Yeah, kwa sababu hatuwezi hata kwenye uongozi hamwezi wote mkawa viongozi.
Sawa.
Lazima tutakubali kwamba tumchague fulani, kwa sababu sio Naomi tu peke yake ambaye anachaguliwa kwenye hizo nyimbo, na kuna nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo hamna atakaye kuwa na wivu katika hilo kabisa, kwa sababu kila mtu anajua kuna nafasi yake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikaenda kwa amani kabisa, Naomi ikashika, kaendelea, watu wengine wote kabisa hawajakuazika.
Amani, amani. Hamna aliyekwazika.
Basi Mungu awatunze watu hao.
Nina imani hamna aliyekwazika.
Lakini si nje nje tu.
Haris kwenye kile kipindi changu cha Sunday Shangwe pale na deal na kwa nini watu wameandika muziki, yani ile why have you written that?
Sawa. Jeff tuambie.
Sasa Jeff huyu hapa, hebu tuambie kwa nini uliandika wa thamani, nini kilikutokea, uvuvio gani uliopata, maono gani uliopata katika wimbo ambao tunaenda kusikiliza muda sio mrefu?
Yeah.
Asante sana, asante sana Huruma pamoja na Pastor Harris.
Wow.
Nashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuelezea. Namshukuru Mungu. Nitasema tu kwamba wimbo wa thamani wakati naandika ilikuja simply ni reflection ya maisha yangu. Nafasi ya Mungu katika, mara nyingi wanaandika nyimbo, mimi nimeandika nyimbo kadhaa, na wimbo wa thamani kwangu ni kama ni shuhuda, sana sana ni shuhuda kwangu, kile kitu ambacho nimepitia kwenye maisha yangu, na nimeandika.
Yeah.
Ukiangalia vizuri unaona kwamba ni maneno ya Mungu, nimetumia maneno ya Mungu kuweza kureflect story yangu mimi, nafasi ya Mungu katika maisha yangu mimi.
Ah. Sawa.
Kwa hiyo ninaposema kwamba Mungu ni wa thamani kwangu, nikiangalia nini Mungu amefanya kwenye maisha yangu, labda jinsi nilivyo leo sivyo ambavyo ningepaswa kuwa, au nafasi niliyopo, yale Mungu ambayo Mungu ameyafanya kwangu.
Okay.
Kwa hiyo sana sana ninazungumza nafasi ya Mungu kwamba Mungu kwangu ni wa thamani sana.
Okay.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho kilinigusa hadi nikaandika maneno haya ya wimbo. Na baada ya kutambua nafasi ya Mungu kwamba ni wa thamani katika maisha yangu, sasa nini kinafuata? Ndio inakuja pati ambayo inasema kwamba asifiwe Bwana Yesu. Kwamba Daudi anasema kwamba ninamsifu Yesu, nimemsifu Mungu mara 7 kwa siku. Umeona? Anasema ni mara 5, anasema mara 5 kwa siku. Na ukiangalia sehemu nyingine anasema kwamba nitamsifu Mungu, nitamsifu Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikafika sehemu ya kusema kwamba baada ya kutambua nafasi ya Mungu, sasa sehemu ya pili, nini wajibu wangu kwake? Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe.
Mimi ningeusikiza tu wimbo alafu umeandika ni wa thamani, hii ndio ambayo picha ningeipata mimi. Inaweza kawa sio ya kweli au ni ya kweli. Kwamba huenda labda katika maisha yako ulishaishi na watu wakakuonyesha kwamba wewe sio wa thamani sana, wakakuchukulia poa.
Yeah.
Yaani kuna mazingira fulani ilikuwa kuna haki fulani ulitakiwa uzipewe alafu hujapewa. Yaani mimi kwa tafsiri yangu. Alafu ndio maana akaja bwana, sikiza bwana, Mungu bado ni wa thamani kwa sababu amenithaminisha mimi Jeff kutoka kijijini kanileta mjini, na mjini alikonileta kwenye kanisa la kizungu.
Yes. Yes, yes. Kabisa.
Alafu nimepewa nafasi naimba pale mbele.
Kabisa.
Umejuaje mchungaji?
Niko rohoni.
Yuko rohoni kabisa.
I'm in the spirit. Niko rohoni baba.
Unagusa pale pale kabisa.
Niko rohoni baba.
Go deeper, go deeper.
Amegusa pale pale kabisa.
You want me go deeper? Yes, kwa hiyo yani hivyo ndivyo ambavyo umesema kwenye kile kipindi unachokifanya kinaitwa Sunday Shangwe, kwa nini watu wameandika.
Sunday Shangwe. Saa 2 kamili Clouds TV.
Sasa mimi shida niliyokuwa nayo nikisikiliza wimbo huwa napata tafsiri ya kwangu kwamba mtu aliandika huenda Alikuwa kwenye situation hii.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikawa sawa, ikawa sio sawa. Lakini sasa tunaweza tukaona ni namna gani maisha ya mtu yanaweza kabeba ujumbe ambao unaletwa kwenye
Yes.
Kabisa.
wimbo na ika inspire the society yote, alafu baadaye tukapata kitu ambacho ni kizuri zaidi.
Kabisa. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah, ni kweli.
Basi Mungu akutunze. Una watoto wangapi sasa?
Amen, amen. Nasubiria mmoja.
Asante. Siku wakati unavalisha pete mchumba wako alipiga magoti?
Haleluya.
Hapana.
Asante. Asante.
Hujamuuliza vizuri.
Sawa. Hapana.
Alipiga
Hapana.
Mimi nimejua hapana.
Hapana.
Hapana, basi tupige wimbo tusikilize.
Hapana ndio ujumbe.
Hapana.
Tuendelee na wimbo.
Tuendelee na wimbo.
Tuendelee na wimbo.
Kwa mara ya kwanza Clouds FM kwenye Gospel Tracks wa thamani Rivers of Joy International.
Anayeongoza ndio Naomi huyo.
Hey, hey.
Tulifanya nyimbo tatu. Wa kwanza tumerelease ndio huu wa thamani, tumerelease last week tarehe 14 June.
Ndio.
Wimbo wa pili tutarelease tarehe 12 Julai.
Okay.
Itakuwa siku ya Jumapili, na very soon tutaanza promo kwa ajili ya wimbo huo.
Okay.
Na wimbo wa mwisho tutarelease tarehe 9 Agosti ambayo itakuwa pia ni siku ya Jumapili.
Okay.
Na zote hizo tunarelease kwa YouTube account ya kanisa ambayo ni VCCT Mbezi Beach. Baada ya hapo ndo tutaanza sasa selling ya DVDs.
Naona
Tunapatikana kwenye page ya Instagram riversofjoyinternational.vcc.
Okay.
Ya, kwa ukiingia pale unakuta taarifa zote zinazohusiana na sisi kama Rivers of Joy.
Kwa kimkakati
Na pia ukitaka kutuona zaidi live, tunapatikana kanisani kila siku ya Jumapili. Kanisa letu liko Mbezi Beach A, baada ya daraja la wanaliita
Malesela.
Malesela. Ukivuka daraja kushoto pale unaingia unakutana na kanisa, utakutana na tenti pale zuri kabisa, utahudumiwa kabisa pale. Na pia unaweza ukafuatilia zaidi kwenye page ya kanisa ya Instagram VCCT Mbezi Beach.
Okay.
Taarifa zote zinazohusiana na sisi zinapatikana huko.
Asante sana.
Mungu awabariki.
Nashukuru sana, natakia kila la heri. DJ Sam, DJ Sam, DJ Sam, DJ Sam.
DJ Sam.
Hii ni introduction ya kwako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana.
Japo kwa few minutes.
Tutaonana.
Asante sana.
Tutaonana Jumapili za kwanza za mwezi wa 7.
Asante sana brother.